Polisi mwingine. Yasin ndio chairman wetu. Yasin ndio chairman wa kina nani? Yasin ndio chairman kina nani? Kama tumesema yeye ndio chairman.
Ni kushukuru sana Alfi na timu yake ambao wamefanya hii kazi ya kuweka vijana wetu pamoja na kupongeza majirani zetu na shemeji zetu wa Usaro kwa kuweza kutushinda leo. Next time nimewaambia na sisi tutawashinda. Kwa hiyo kwanza ningependa kusema mambo juu ya wale wasichana wawili.
Yeah.
Very important.
Very important.
Unajua mama akipata watoto wamepata, si ndio? Sisi watu tumelelewa na kina mama, tunajua ile tabu mama zetu wamepita. Kwa hiyo wale wasichana wawili, mimi ningeomba tu yule organizer wao, mimi nitawafanyia, kwa sababu wakienda shule ni lazima wapate vitabu ikipitia kwangu. Wakuje hapa kwanza, ili kwa sababu na wao waweze kuwa kama watakuwa katika mambo ya football, nitawanunulia viatu ili waweze kucheza hiyo football. Sawa sawa. Na ya mwisho, unajua ni wasichana wadogo, lazima wajikinge, si ndio? Sanitary towels jamani, lazima niwapatie. Kwa hiyo organizer wao nitaongea na yeye waweze kuja kuniona next week. Kabla hiyo hawajaenda shule, ni afanye ahadi yangu waweze kwenda kufanya hiyo mambo ya skuli vile wanaandika.
Baba wa Makadara. Baba wa Makadara. Ndolo.
Ya pia ingine ningependa kusema juu ya vijana, sitaki kurudia, yamesemwa mengine yote juu ya haya mambo ambayo yameharibu vijana wetu, lakini siwezi kuwalaumu sana kwa sababu wengi wanakuwa frustrated, wanabaguliwa kwa sababu saa ingine majina zao, na hiyo ndio makosa.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona watoto wengine sahihi, mimi ningeomba ile serikali iko pale wajaribu kabisa kufanya kazi ile wanasema wanataka kufanya kazi, wasitoe watoto wetu kwa makazi. Juzi nyinyi mnafahamu hapa mtaani kwetu niliandika watoto wengi kwa maji.
Kweli.
Saa hii ati wanawatoa watoto wale tumeandika kwa hiyo kazi ati kwa sababu ya hizo majina. Mimi niwaambia wajaribu,
Ndolo usichoke.
wasijaribu kutoa watoto wetu kwa sababu eti wanaona huyo mtoto ni jina tofauti. Waseme tu wanataka kupatia kazi watu wao, sio kwamba eti unawatoa eti kwa sababu hawana degree.
Kweli.
Degree kwani wao wana degree? Wao wana degree. Hata wengine wakubwa katika hii nani yetu ya Nairobi, degree zao tunajua kule walizitoa. Sasa mnawatoa watoto eti kwa sababu ya degree, eh? Mweke watu wenu. Hiyo ni mambo gani? Mfuate haki. Msijaribu kutoa watoto wetu eti kwa sababu mmeona hawa watoto jina yao ni tofauti.
Ndio Ndolo.
Hiyo hatuwezi kukubali. Ya pili, ningependa kusema wengine wanazunguka zunguka. Juzi nimekutana na mama zetu hapa huko town, hati nyumba zetu zinabomolewa.
Wapi nani?
Nani anakuja kubomoa nyumba?
Na tuko area.
Wanakuja hapa kwa hall, wanaongea mambo ya hata hatujui, hawajui kitu gani wanasema.
Yai. Hatuwezi tii.
Msitishwe na mtu anakuja kuambia mtoke kwa nyumba.
Hatuwezi.
Kama wako na namna ya kuweza kutoa watu watupatie zile nyumba safi, ndio tutatoka. Msikubali tena. Kwa hiyo mimi nimesikia vile Gaucho amesema, Sasa hii nimejipanga, hata nikitaka gavana niko tayari. Lakini kitu ya maana zaidi ni uchunge watu wako. Mimi sitaacha watu wetu yatima. Kwanza nitahakikisha Makadara mimi naichunga moja kwa moja. Wale wako tuwapatie heshima, lakini mimi nitaendelea kusaidia watoto wetu wa Makadara mpaka saa ile tumeona Makadara imerudi pale ilikuwa. Mnasikia? Saa hii ikifika hiyo wakati, mimi nataka Gaucho tena hapa Jericho ndio tulianzisha ODM. Mnajua hivyo? Jericho hapa ndio tulianzisha ODM kwa hii na ni kiwanja yetu hapa. Saa hii sisi watu wa Jericho ndio tunaumia na ODM ndio tulianzisha hapa. Safari hii kama ni debe moja kwa moja hapa kwa hapa. Tupendane. Wasione kama sisi ni wajinga. Unasikia? Hatutakubali tena mambo kama hizo. Kwa hiyo Gaucho, mimi utasikia wakati huu, lakini kwanza ni watu wangu. Siwezi kuwaacha watu wangu waumie kwa sababu ya siasa. Hata watu, unajua sisi wote hapa katika hii dunia tunapita. Hakuna mtu atakaa, ni mawe peke yake na milima ndio itabaki. Lakini sisi wengine wote tutapita. Ni lazima kwanza ujali watu wako na usiweke siasa kama wakati watu wako wanaumia. Ndio sababu Alfi, mimi nimeshukuru sana kwa wewe umetoka huko, ni kama vile sisi tulikuwa tukifanya zamani. Kwa hiyo na nyinyi ambao generation imekuja sasa, mimi nimeshukuru sana. Umekuja mtaani, unasaidia watu wetu wa mtaani. Na sisi ndio ilikuwa hivyo hivyo. Tukitoka hapa tumesaidia, tunapeleka nje. Na wewe sasa ukiweza nafasi hawa watoto wako hapa, ukipata wawili watatu peleka huko ili waweze na wao kusaidika. Hiyo ndio kitu ya maana. Ndugu zangu, msiwe na wasiwasi, mimi niko. Kama shida zitakuwa, msiache kunitafuta. Patel, naona sasa umezeeka, hii meno nitakununulia mpya. Na mama yuko hapa nyuma. Kwa hiyo usikuwe na wasiwasi Patel. Namalizia ya kusema hii itakayokuja next year, mimi nitaanza academy. Mnasikia? Nitaanza academy ambazo zitasaidia watoto wetu katika mambo ya sports. Kutakuwa upande wa mama, niko na watu wako tayari kutusaidia katika mitaa, na upande wa vijana. Kwa mama tutaweka kwanza, sisi tutaanza na boxing kwa sababu wengine ndio chakula yetu. Baadaye tutakuja kwa football. Lakini kutakuwa na wamama, tutaweka katika academy ya boxing, watacheza, watakuwa wakishinda, tunawapeleka nje. Hizo kampuni ziko tayari kuajiri wakuwe security huko nje, na vijana vile vile. Kwa hiyo next year tutaanza kufanya mambo ya academy, na kitu tutaanzia hapa. Unaanzia nyumbani kwanza, si ndio? Kwa hiyo Mungu awabariki, asanteni sana na nawashukuru tena. Hii yetu ambayo itakuja next year tutafanya tournament vile tulikuwa tukifanya. Sawa sawa.